We are still inside ETA Awards Season 5 in Machakos, and with us we have the one and only Mondi G, our superstar. He just landed and we want to talk to him at least tujue kipi ambacho kimemleta hapa. Amekuja kuchukua award, amekuja kusherehekea, amekuja kuleta rafiki, amekuja kufanya nini? Karibu sana Mondi G.
Mimi nashukuru, asanteni sana na nashukuru sana kwa kuwapata, kwa sababu kwenye safari yangu hii ya muziki tulianza pamoja, unakumbuka?
Aha. Kabisa nakumbuka.
Nikilaunch ya EP ile tulikuwa pamoja, dada yetu Trudy ulikuwepo, tulikuwa wengine siwaoni, anaitwa Vikini yule, yuko wapi?
Mhm. Mm.
Haipo?
Viki Vikina.
Hayupo.
Vikine.
Kaenda
Hayupo.
Nashukuru alienda Marekani.
Marekani. Mm.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa support yenu na nashukuru pia kwa kuwaona hapa.
Aha. Safari imekuwaje after we launch your music? Imekuwaje sasa hivi?
Safari yangu imekuwa nzuri, hata nyinyi wenyewe mnaiona kabisa huu mwendelezo wangu wa muziki. Safari yangu imekuwa nzuri, hata mnaona tu wenyewe na shine, mng'ao pia kidogo kuna shine kabisa.
Ai, una shine ndugu yangu. Aha.
Lakini hata nyinyi pia mna shine, sababu tulianza safari pamoja na tunaendelea pamoja.
Asante. Aha. Mondi ameweza kuwasili hapa kwenye ETA Award Season 5 na tungependa kujua kikubwa ambacho kimekuleta ni kipi?
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanagombania hiyo award. So nimepata mwaliko tuweze kuingia ndani ndio tuweze kuangalia kama tuko ama hatuko.
Aha.
So kama tuko tutashukuru, kama hatuko pia tutashukuru, kwa sababu kamati mpaka imekaa chini kumdiscuss Mondi G si kitu cha mchezo.
Aha. Kabisa.
Kwa mimi mwenyewe nashukuru kwanza kwa kuwekwa tu picha yangu pale, nashukuru. So kuna mawili, naweza kuwepo nikakosa kuwepo. So nikiwepo nitashukuru, nisipokuwepo pia nitashukuru.
Aha. Labda ukiwepo, ukiweza kupata hii award, unaenda kudedicate hiyo kwa Kiswahili nasemaje? Who are you going to dedicate the award to?
Hii award nina kudedicate kwenu nyinyi ambao mnanisupport na kwa mashabiki zangu ambao wanaweza wananisupport. Na endapo nitachukua, jamani, itabidi tu niwaalike mbio, sherehe lazima tuifanye.
Sherehe.
Na hii sherehe tusikalishe sana. Kama nitachukua, tutachinja mbuzi siku ya Jumapili. Yeah?
Aha.
Tutachinja mbuzi siku ya Jumapili. Si ndio bwana manager? So sasa ujie na kama huyu Madam Oil anaitwa Madam Oil.
Kutupatia za ndani jamani. Aha.
So jina lake siwezi nikawaambia.
Aha.
Yeye anaitwa Madam Oil.
Aha.
Yeye ni miongoni mwa, unaona vile mkiniona kule nikiingia katika EP ile, yeye ni miongoni mwa wale watu ambao wananiambia fanya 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 fanya.
Yes.
So ndio maana yuko hapo. Kwa hiyo katika safari yangu ya muziki yuko sehemu yake pia.
Aha. Aha. Oh.
Hiyo ni support system. Hiyo hiyo.
Hiyo ni nzuri sana.
Na yeye ndo ameniambia tukichukua hii tutaenda kuchinja mbuzi kule kwake. Tatupikia mpaka pilau.
Kwake. Si kwenu. Nyinyi wote.
Hapana.
Mondi, unatunyima kipindi jamani, unatunyima kipindi.
Na nyuma kipindi.
Unatunyima kipindi.
Hapana. Mko safi sana.
Mondi, ukijaribu kuangalia mziki wa hapa nchini Kenya ukilinganisha na TZ, maana wewe tunakujua wewe ni Tanzania, labda ugumu upo wapi kwenye mziki wa TZ na mziki wa Kenya?
Kitu cha kwanza mimi nimejivua Tanzania, mimi ni Mkenya sasa hivi. Ndio mimi na tuseme uraia ama uraia.
Raia wa Kenya.
Mimi nina uraia wa Kenya. Unajua hata Arrow Bwoy ni Mganda, lakini si mnamhesabu kama Masauti mwenyewe Mtanzania yule.
Mkenya.
Mnamhesabu kama baba Masauti ni Mtanzania, baba Arrow Bwoy ni Mganda.
Mkenya.
Nadhani iko sawa hiyo. So mimi nimeishi Tanzania, nimeishi Kenya, nimeishi nchi nyingi pia.
Uko sawa?
Nimeishi South, nimeishi Australia, nimeishi nchi nyingi. Lakini nchi yangu ambayo naishi sana sana ni nchini Kenya, na hii ndio nchi yangu mimi, kwa sababu shughuli zangu zote nafanya nikiwa hapa. Nina uraia wa Kenya.
Juzi kati umeachia mziki.
Ile nyimbo inaitwa Nenda. Kitu cha kwanza ile nyimbo, nashukuru mashabiki zangu, ngoma wameipokea vizuri sana. Sababu ni nyimbo kubwa, video yake pia ni kubwa, nimeshuti kwa kutumia akili zote, so hata storyline ya video ni kubwa. So tulikaa chini na management na kamati tukapanga ile video iweze kuwa vile, na tunashukuru sana mashabiki wameipokea kwa ukubwa sana.
Yeah.
Labda kikubwa ungeweza kuambia Wakenya ni kipi? Hata sasa hivi tuliona Diana Bahati alitoa wimbo, she's a rapper. Tungependa kusikia pia maoni yako kuhusiana na huo wimbo. Do you support and maybe out of 10 unampatia ngapi?
Kitu cha kwanza, mwanadada yule anapambana sana akiwa pamoja na bwana yake. So chochote wanachokifanya wale wanakipanga. Kumbuka hata siku hiyo alituita kwenye event ile, mimi akili yangu yote ilikuwa nafikiri jamaa wale wanaenda kufunga ndoa. Lakini kumbe walikuwa wamepanga ni biashara. So hata yote ambayo walikuwa wanafanyika mipira, tunapeleka pesa sijui nini, walikuwa waliandaa. Lakini baadaye ikapata ni wimbo. So ni watu ambao wanapambana na aendelee kupiga zile hustle zake. So hata wale marapa ambao waliwadisi nao pia wanamsupport. Lakini yeye amechana picha ya Diamond.
Ameirarua vibaya sana.
Ameifanya hivi. Lakini pia Diamond ni rafiki yao. So hakuna, wako sawa, afanye mziki usafi.
Labda tukimaliza, kitu kikubwa ambacho unapenda kuhusu Kenya, kwa sababu ushasema kwa wewe ushakuwa Mkenya. Unajua Wakenya wanakupenda sana. Mi najua, mi husikiza mziki zako, mi wana comments, Kenyans love you so much. Ni kikubwa ambacho unapenda Kenya ni kipi?
Kikubwa ambacho nakipenda Kenya, Wakenya ni wa real. So wakisema no ni no, wakisema yes ni yes. So Wakenya ni wanaharakati sana, wanajituma katika kazi. So katika shughuli zao zozote zile wanazifanya kwa nguvu zote. So kama kuna mwanasiasa wampendi, wanasema bwana wewe hujatufanyia hivi, hatukutaki. So ni wa real, waendelee kuwa real. So tunawapenda sisi wasanii na lakini sasa shida wa Kenya pia kuna mahali fulani nilipostiwa kwenye blog fulani walinitukana sana.
Eh? Wakakusalimia?
Walinisalimia vizuri. Yaani walinibeza, lakini nikasema tu mambo ya usanii haya. Lakini mimi nawaomba msamaha. Kwenye ile blog kama niliongea kitu tofauti kidogo mnisamee. Msinikomentie vitu kidogo mtanivunja moyo. Mimi hapa burudani.
Aha. Alright, Mondi G, karibu sana.
Asante sana.
Na nyinyi wote, you all are looking good. Karibuni sana.
Asanteni sana, tunashukuru. Tunashukuru.
Karibu.
Lakini hatuwezi maliza bila kupiga tu chini mpaka juu.
Outfit atuambie milioni ngapi?
Kama milioni ngapi hivi?
Hii suti bana. Mshonaji wa hii suti ningemtaja lakini da.
Mhm. Hajalipia?
Hajalipia.
Hapana, manager kidogo anaweza akanimind.
Ehe. Sawa sawa.
Lakini ni mshonaji suti mzuri anaitwa Roma, yeye ndo amedesign hii suti.
Milioni ngapi?
Hii ateje. Sasa unajua mimi ni Mondi G for real.
Mhm.
Unajua mtu real unaogopa kusema, naogopa kusema hapana sina pesa.
Mwenye hela. Mhm. Mhm.
Sina hela.
Ehe.
Naogopa kusema hizi vitu kwa sababu ni mreal.
Mhm.
Yeah, sasa siwezi nikasema kitu afu ikakuwa si hiyo.
Mhm. Alright. Sawa sawa Mondi, karibu.
So nawashukuru kwa support yenu na muendelee kunisupport.
Karibu sana.
Tunapanda juu pamoja.
Pamoja.
Hamna shida.
Alright.